Singo na tema kila jimbo na penya na huu mtindo ndo kusema Mungu ananipeleka narada na msifu wazi si kwa faraga. Mungu ananipeleka narada na msifu wazi si kwa faraga. Unanijali sa kwa nini nisideke? Chali chali sina wasiweni, nasema woi, mapepo yanakimbia kimbia, yakimwona Yesu yanakimbia woi. Mapepo yanakimbia kimbia, yakimwona Yesu yanakimbia. Mapepo yanakimbia kimbia, yakimwona Yesu yanakimbia woi. Mapepo yanakimbia kimbia, yakimwona Yesu yanakimbia. Huduma kalongolongo na wasanii wote kuiga bongo. Hizo stori za uongo, nia yao ni kutoka na uhondo. Huduma kalongolongo na wasanii wote kuiga bongo. Hizo stori za uongo, nia yao ni kutoka na uhondo. Maisha yangu na gharura, mashida kwangu swala mboga, na bado tunazidi songa, kimoja kama sai na njora. Mlale yo, mlale yo, mlale yo, mlale yo. Unanijali sa kwa nini nisideke? Chali chali sina wasiweni, nasema woi, mapepo yanakimbia kimbia, yakimwona Yesu yanakimbia woi. Mapepo yanakimbia kimbia, yakimwona Yesu yanakimbia. Mapepo yanakimbia kimbia, yakimwona Yesu yanakimbia woi. Mapepo yanakimbia kimbia, yakimwona Yesu yanakimbia. Huduma kalongolongo na wasanii wote kuiga bongo. Hizo stori za uongo, nia yao ni kutoka na uhondo. Huduma kalongolongo na wasanii wote kuiga bongo. Hizo stori za uongo, nia yao ni kutoka na uhondo. Mlale yo, mlale yo, mlale yo, mlale yo. Huduma kalongolongo na wasanii wote kuiga bongo. Hizo stori za uongo, nia yao ni kutoka na uhondo. Huduma kalongolongo na wasanii wote kuiga bongo. Hizo stori za uongo, nia yao ni kutoka na uhondo.
Road.
Ya, inakuwa changamoto kwa watu wa magari na
Ya, hapa.
Hapa ni Old Namanga Road.
Hapa ni Namanga Road hapo.
Na walianza kuweka moram huko juzi, tumeona ikiwa imekuwa sawa sawa. Ile barabara ya pande ya Miriam's tumeona ukijenga, na sasa imebaki hii Old Namanga Road.
Hii hapa ndio inasumbua.
Umeplania namna gani mheshimiwa?
Hii kama vile nimeplan. Pesa tulitoa ni milioni 2. Iangaliwe hii barabara ya Namanga Road kwa wakazi ili wafurahi. Ndio.
Haya, na unaongea na nguvu.
sawa.
Twende.
Mheshimiwa, kama vile unavyoona barabara si vyema, lakini tunakushukuru kwa mradi ya kutuchimbia mitaro huko, tulikuwa tumesumbuka na sewage. Tunashukuru shule ulitupatia, ulitutengenezea. Na nilikuwa naomba mheshimiwa, kama unaweza tupatie uwanja tulime mboga isaidie wananchi.
Nilikuwa hii barabara ndio nilikuwa nitengeneze. Sasa nimeweka kwa board ikai kuwafikia.
Haikutufikia.
Alafu hii maneno ya shamba nitazungumza na wenzangu huko kwa mwenyekiti tuone vile tutaifanya.
Na nilikuwa nataka kuona kama unaweza tengenezea watu wa pikipiki pahali pa stage, wanasumbuka sana wakati wa mvua, wananyeshewa. Nilikuwa naona kama ungewatengenezea stage ingekuwa ni murwa sana.
Unajua sijui vile kuko hivi, sijui stage iko wapi, lakini yote nayasikia nitayafanya hivi karibuni. Ndio maana mnichague, ndio.
Ndio, na ukifuata hii barabara kule mwisho kuna pahali maji na inakuanza. Na mheshimiwa, nilikuwa naomba kama Hii kaunti yetu unaweza ongea na wakubwa muamue kutengenezea barakoa kama hizi. Hii kaunti wananchi ni vichwa ngumu, na si ati ni vichwa ngumu, ni barakoa hawana. Nilikuwa naomba kama unaweza pitisha hiyo ombi, wananchi, kila mwananchi hata kama si wote, kadhaa wapate hizi. Kuna wale wakana changamoto za kipesa.
Sasa hivyo vile umesema, kwa hivyo hii inaitwa, umesema inaitwa nini?
Hii ni barakoa, mask.
Au barakoa ndio inawasumbua.
Ndio changamoto kubwa hii msimu wa corona.
Kama umesikia mkubwa vile tutafanya ili tuwasaidie hawa. Msiwe na wasiwasi, pesa zitafika kwa board. Kubwa hapa wenyu ni anaitwa nani?
Kedienye.
Kedienye atawachukua, alafu zitasambaa huku.
Na hizi mitungi tunaweza pata hizi mitungi za kuweka kwa barabara za kuosha mikono. Kama unavyojua nchi yetu imekumbwa na janga la corona, na kila mtu anahakikishwa kuwa anaosha mkono mara kwa mara ili kuepuka hiyo ugonjwa ya corona ambayo haina tiba.
Wacha naibu aongee tusikie.
Mwananchi wa Kitengela, vile umeambia mheshimiwa na kwa kuwa nafanya kazi chini yake, ataenda kutekeleza mahitaji yote. Haswa anaenda kuweka vijana motisha ili waweze kupambana na janga hili la corona. Unaona, pia barakoa ataweza kuzieneza kila mahali, kila mtu atakuwa anapata na hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kupatwa na janga hilo la corona.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo ndio maombi yetu, na mheshimiwa niko sure sana ataenda kutekeleza.
Kuna ombi moja bado linatusumbua akili kama si wananchi wa Kajiado. Kuna familia ambazo hazina chakula. Kama vile unavyojua sasa hii uchumi inaenda kuanguka. Unaweza wasaidia aje familia hizi ambazo zimekumbwa na janga la njaa hii msimu wa corona?
Mimi kama mheshimiwa nilikuwa nimesikia hiyo. Kuna ujumbe kadhaa nimesikia imeletwa kuhusu chakula.
Ndio.
Tulisaidia, tulienda Turkana tukawapa chakula.
Naam.
Tukaenda sijui ni East Ward tukawapa chakula.
Ndio.
Hapa kwenyu ndo nasikia hamkupata, lakini tutashughulikia hayo maneno.
Hatukupata. Tafurahi.
Mtafurahi, si ndio?
Ndio.